Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana bwana, tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho design kama kimeweza kushtua watu wengi sana. Unajua mapenzi bwana ni moto eh.
Mapenzi ni moto.
Bwana, tunafahamu kabisa kwamba siku ya jana tuweza kuletea moja kati ya story nyingi nyingi sana ambazo zilikuwa zinamhusu Mheshimiwa Uchebe.
Uchebe na Shilole.
Uchebenga na Shilole, au sio?
Yep.
Ambako Uchebe bwana kwa mara ya kwanza aliweza kufanikisha kumpeleka yule binti Agnes msikitini, ambako Esma Platnumz akaja akasema wai bwana Uchebe ameshabadilisha dini eh?
Msikitini ya. Mpeleka msikitini. Au vipi?
Au vipi? Maana jina anaitwa Agnes bwana.
Agnesi.
So tukaja kwa mwana babake Diamond mlezi, babake mlezi Uncle Shamte akasema kwamba bwana kila kitu kitakuwa sawa.
Uncle Shamte. Kitakaa sawa, usiwaze Esma.
Kwa manake huyu Uncle Shamte inavyoonekana ndo anayesimamia mipango yote mandoa manini manini na vitu kama vile, au sio?
Kabisa.
Sasa huyu kuna huyu mdada ambaye ni mkongwe kwenye game, Ray C.
Lacey Rehema Chalamila.
Anaitwa Rehema?
Chalamila. Alafu anafusha Lacey.
Okay. Sasa Ray C bwana na yeye ameweza kuibuka na mazito.
Amekuja na ya kwake.
Yeye kaingilia kati mapenzi ya watu.
Lacey unajua Lacey waga anatokea matukio machache sana, ana trend sana kibongo. Unajua mara mwisho kumuongelea Lacey na nahisi ilikuwa ni kipindi kile anamshauri Tanasha ampeleke Mwijaku mahakamani.
Tanasha.
Kwa hiyo Lacey tena akawa amekaa kimya, akawa busy na ya na yuko Faransa kule, asha unajua ni baadhi ya madada ambao walianza muziki kitambo sana.
Unajua mdada huyu yuko Paris huko, Paris Ufaransa huko.
Yaani yeye tunaweza kusema mwenzake ni Lady Jaydee. Kwa sababu ndio kwa kipindi kile madada walikuwa na hit sana bongo bongo. Yaani yeye alikuwa akitoa
Si ndio ile ngoma yake ile mimi nakumbuka, iko uko wapi nikuone, nipajue.
nikuone niambie nikujue. Yaani huyu hapa ni mdada ambaye ameanza swag za kizungu kitambo sana, kwa sababu hizo video zake nilikuwa nikiangalia sema mbona mdada kama vile wa mambele, yaani mdada mbona afu wazungu nini kitambo.
Hapo yuko mbele. Hata video nyingi alikuwa akitolea nje.
Alikuwa anatoleaga nje South Africa mara pia. Kwa hiyo mdada nataka niwe na wewe milele, nataka kitambo saa hizo nyimbo zifuata.
Unaonekana wewe mkongwe bwana, hata wewe pia. Una umeshazeeka nini?
Hapana, mimi bado nilikuwa nafuatia muziki mzuri. Kwa wasanii kama lazima tuwakumbuke. Sasa hivi unaona muziki ameshaamua kuacha au anafanya tu harakati zake zingine za maisha ambazo zinamuingizia kipato.
Naona apiga biashara zake mwenyewe.
Kwa hiyo yupo kule Paris. Kwa hiyo amekuja ameibuka naye bana baada ya kuona mapicha picha na Uchebe.
Ameingilia kati ya Shilole na Uchebe.
Mapenzi yanaongelewa sana Tanzania, ni kapo ambayo inaongelewa kwa ugomvi ugomvi, kwa kutishana tishana, kila mtu anakuja na la kwake. Kwa hiyo ile si akasema hapana, acha na mimi nitoe neno
Sasa baada ya kuona kwamba Uchebe bwana anaelekea sasa hivi kuoa mwanamke mwingine ghafla, au sio?
mwingine. Okay? Yep.
Mapema. Uchebe anasema naye anataka kuonekana yeye ndo winner. Unajua jana bwana, baada ya yule binti kuwa amepelekwa msikitini, watu wengi wakasema Uchebe unaenda kushinda hii mechi.
Nataka aje mshindi. Maana mashambulizi yamezidi sana.
Wewe unashambulia mno. Unaona sasa Rais bwana yeye kaja akasema kwamba tangazo, tangazo, tangazo. Huku akiwa anasikiliza ngoma ya Ibra
Ya Ibra litawachoma, nitachelewa.
nitachelewa sio majina hizi nyimbo zetu bado siku hizi.
Nitachelewa. Muziki mpaka nyimbo zishaga changanyikana tu, yani mara haunistui, haunisumbui, litawachoma inawachoma,
Unaona sasa akasema tangazo. Rais anasema tangazo jamani kwa umma, nataka kuolewa na Uchebe. Alafu akamtagi pale official Shilole akaziba macho
kwamba tangazo kwa maana yake amemuelewa Uchebe.
kwa umma.
Tangazo kwa umma wa Tanzania, hata kama nipo Paris, hata kama niko wapi, ila mimi nataka niolewe na Uchebe.
Uchebe akatengeneza magari Faransa bwana.
Anasubiri nini? Yaani hizo waga ni nafasi. Labda kidogo unajua dada yetu Rehema, Laisi mwili wake kidogo ni modo, labda Uchebe anapenda nyama.
Anapenda mabobobo.
Ni mwenzako yani, kwa sababu nakuonaga anapenda sana kuongelea nyama, si na nyama, Tanasha vipi hapo kizumu vipi? Na wewe najua ni upo kwenye kundi yake na Uchebe. Kwa hiyo Uchebe yeye inaonekana anapenda madada fulani, wadada fulani ambao wana nyama.
Okay.
Lakini kale kadada ketu kale isi kenyewe unakuona kidogo ni kamisi.
Lakini kana wao hatari.
Kana nyama, lakini sasa cheki, tunaangalia tu Agnes alivyo, tunamwangalia pia na Shilole alivyo.
Shilole.
Kwa hiyo unaona hapa jamaa kumbe anapenda hizi mambo.
Okay.
Angekuwa Diamond, tunasema Diamond anapenda vitu. Unajua Mondi waga yumo kwenye tu misimisi vitu nini yani.
Asazari ni miss.
Walio wengi hebu angalia wakina Wema, ikawa ni yani sio kama mnene, anakuwa ni mdada fulani hivi, anakuwa na kashape kake kumnenepea akiwa nyumbani, anamwambia sasa mbona unataka kushindana?
Anakuja kumnenepeka unaona. Hapo hapa ndo wanaume tunachanganyikiwa.
Unakata thamani. Unasafiri mwanamke unayemtaka.
Unaweza kumuoa binti mzuri mwenye kamwili kazuri nini, ukaishi naye kumbe kale kamwili kazuri labda kwao bwana Anabanwa sana, anaisha na mawazo labda
Hapati, kuna vitu vingine anavikoswa, anataka kununua kitu fulani hawezi akanunua.
kuna vitu anakoswa. Sasa akija kwako akawa free, kale kaumisi anakapoteza kabisa ambako ulimpendea, anakuwa bonge la bonge.
Yeah. Anakapoteza. Yeah, sasa ndio maana wakasema kwamba love with no reason, yani mpenda mtu bila sababu.
Kwa sababu ile sababu ikija kupotea ndio unasikia sasa migogoro imeanza kwenye ndoa.
Ikipotea maana kuna achana. Yani sema sikuelewi siku hizi unasafiri mwezi mmoja unakuta mwanamke shaga alikuwa anakaa kwenye sofa mlikuwa mnakaa wawili, anakaa peke yake. Unasema nini tena umekuaje mtu amechoma sindano? Hapana, sina kula tu mume wangu. Kumbe unaweza kuchukia. Kwa hiyo ukimpenda bila sababu mwanamke mtadumu, kwa sababu hata kija akabadilika, umempendea wowo wowo ikaja kakata, unaweza mimi nilikuwa nampendea wewe na nyama mwanamke, sasa nyama hana sasa hivi. Kwa hiyo unajikuta migogoro kwenye familia inatokea.
Kweli.
Kwa hiyo Uchebe kama vipi acheze na fursa mapema sana.
Aingie Paris huko.
Yaani sio watu nafasi kama hizo, sisi ni moja kwa moja DM.
Atengeze magari ya wazungu huko.
Moja kwa moja mimi kwa ni DM pale namtumia na message, vipi unamaanisha? Nimeona umeposti unamaanisha? Nasema sijui.
Mimi nipo tayari bwana. Sema hata kesho nichukue visa nije.
Nasema nini? Hata kama nifai tu harakati za passport sasa hivi niingie kwa sasa hivi. Nasema unamaanisha? Nasema nilikuwa nakutania tu. Watu tuko moto bana. Unajikuta nasema inamaanisha kabisa mapema sana. Unajua akaja kubahatika si kashai kuolewa akachana nini vitu kama vile. Kwa asili ameamua kutangaza anahitaji kuwa na Uchebe. Uchebe chukua hiyo nafasi mapema sana.
Kwani nali huyu Resiana mwanaume kule?
Raisi lazima atakuwa naye, hawezi akakoswa.
Wazungu sema waelewagi Kiswahili.
Wale unajua ameandika tu hivyo Kiswahili, labda li click pay translation afu ndo ije kwa Kiswahili. Ndo atajua kwamba alikuwa anamaanisha nini.
Hapo atachezea mabanzi au?
Sana. Ikija ikabweza ikananili ikaonyesha kwamba anatangaza anataka mwanaume, itakuwa ni hatari sana.
Kwa hiyo sasa baada ya mwanadada huyu Ray C kuwa ametangaza hivyo, naona hapa Harmonize ndo Konde Boy ndo mtu wa kwanza ambaye alikuja akatumbua macho.
Raisi unasemaje wewe?
Ray C akasema niache mimi.
Unamaanisha ulichokiongea?
Akasema niache mimi.
Nasema niache mimi ndo nimeamua hivyo sasa kuwa na Uchebe.
Unajua naliaga anamsupport sana Ray C, anamsupport sana Harmonize.
Ya sana, mara nyingi sana ni shabiki yake, unaweza kusema. Ni shabiki yake yani, unajua wanamkubali jamani, ni mpambanaji.
Okay. Huyu hapa anasema kwamba unaweza kusema ki under 18 fulani hivi. Lakini kumbe ni mkurungwa mwenzetu. Kwamba kabinti.
Ukikaona kalisi unaweza kuhisi kamdada fani kadogo sana, kumbe umri umeenda. Yaani wakina Mondi wote ni wadogo, wakina nani wote ni wadogo. Yaani kenyewe jimeteka labda akina Professor J ndio washikaji yani ambao kidogo wakakaa kwenye meza moja wakazungumza mawili matatu wakabadilishana. Maana kitambo sana Ray C.
Huyu hapa anasema kwamba naona unamsikiliza msanii wa Instagram.
Watu wana mambo jamani. Ibra.
Ibra eti msanii wa Instagram.
Jamani. Watu jamani, yani hadi huruma kiukweli.
Huyu mwingine anasema kwamba yani mnamsakama mtoto mbona, yani kwamba yani mnamsakama huyu mtoto mbona he is doing good.
Anajisikia vibaya.
Anasema kwamba acheni bwana kukatisha watu tamaa. Msanii wa Instagram One Night Stand ina zaidi ya views milioni 8. Alafu leo mnamuita msanii wa Instagram.
Alafu nasema msanii wa Instagram ni kweli.
Watu ni hatari bwana.
Watu
Huyu mwingine anasema kwamba ha ha ha, ana nini Instagram Ibra? Mbona yupo nomo tu, hana makuu kaka wa watu.
hana mambo mengi.
Ya Kaibra kana hata maskendo skendo, leo kako huku, kesho kako huku.
Hana skendo yoyote. Labda akianza naye akishapata dem, tutaona mengi, tutajua mengi zaidi.
Kweli.
Kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.